So fununu ni story kweli. Burna Boy na DJ wa Wizkid waliingia kwenye, wenyewe wanasema sintofahamu, hadi wakaingia kwenye ugomvi na nini. Ilikuwa ni Nigeria, sehemu moja hivi inaitwa Obi's House, ni kama club fulani hivi, kama house party na nini, sehemu fulani ya bata, yani ya kujiacha au vipi, ambapo Wizkid DJ ambaye ni DJ Tunez yeye alikuwa anapiga. Kwa kama nilivyosema mara ya kwanza, wakati anapiga alikuwa anapiga zaidi ngoma za bosi wake Wizkid, kwa sababu ana ngoma kali Wizkid, watu wanamkubali.
Babala.
Naye pia DJ Tunez na Wizkid wana ngoma yao Latest Man Constant, watu wanaikubali, imeondoka. Kwa jamaa akawa anapiga. So Burna Boy na timu yake baada ya kuingia pale wakaona sio mbaya, jamaa anapiga ngoma za bosi wake, lakini wakampa uwepo kwamba oya, tuko hapa, basi hakikisha kwenye 1 na 2 na zetu zinalia ili watu watambue kwamba sisi tuko hapa. So nadhani jamaa inawezekana alipewa message, lakini reaction, yani ile utekelezaji ukawa umedelay, I don't know ilikuwaje, lakini kilichotokea hawa jamaa waliingia kwenye ugomvi. Na kwa nini nasema haikuwa tu kupiga ngoma, ilikuwa ni zaidi ya hapo, kwa sababu wangekuwa wanapigania pale kwenye DJ set, nadhani inge make sense kama jamaa labda aliambiwa pale akakataa au akatoa maneno ambayo sio mazuri.
Alfa. Yeah.
Lakini kwa scenario ambavyo naiona kwa mtu ambaye amepata nafasi ya kuona ile clip wakati wanaanza kugombana, ni video ambayo inaonyesha wapo sehemu kama counter, like wametoka kabisa ile sehemu ya DJ ambayo alikuwa anapiga mziki, DJ Tunez.
Mwenzi waliitana chimbo. Bwana njoo tuyajenge kidogo hapa.
Inaonekana walimvuta Tunez kwamba oya, hebu njoo tuongee kidogo hapa nyuma mwanangu, kuna vitu tuweke sawa.
Ah, mambo ya njoo tuongee.
Sasa tuongee vipi wakati mimi niko hapa, nisiongee hapa?
Ah, mambo ya njoo. Ah, mambo ya tuongee na unaona mbona tayari kuna contradiction imetokea.
Hey.
Ah.
Kwa hiyo timu ya Burna wakamvuta DJ Tunez kidogo pembeni, njoo tuongee mzee wangu, tubonge. Unajua ile tubonge. Kwa kubonga mambo yakabadilika.
Yaani naomba tuongee.
So Wizkid ameongea jambo. Nadhani kila mtu alikuwa anasubiri kuona itakuwaje, like Wizkid atasema nini baada ya hii saga ya Burna Boy kupigana au timu ya Burna Boy na Burna Boy mwenyewe kumchangia kumpiga DJ Tunez, kwa sababu kinacho trend sasa hivi ni 1 against 10, 10 against 1. Yaani unaambiwa Burna Boy na wanae walikuwa 10, afu anampiga DJ Tunez akiwa mmoja. Umenielewa sijui?
Ba.
Exactly. So Wizkid ndio mtu pekee ambaye kila mtu alikuwa anatamani kusikia.
Anasema nini?
Kwa sababu gani? Hapo katikati, sawa, Wizkid na Burna Boy wamewahi kushirikiana kwenye wimbo Ballon d'Or, ulifanya vizuri.
Ballon d'Or.
Of course hapa katikati pia Burna Boy aliwahi kusema mwenyewe kwamba kwenye game la Nigeria na Africa, msanii pekee ambaye yeye anamuheshimu kwamba huyu ni mbaya, amwezi kiusanii na nini, ni Wizkid. Umenielewa? Na baada ya hapo anasema ukiachana na Wizkid, yoyote anayejua yeye ni mkali haniwezi, na mimi nipo tayari muda wowote kumuonesha kwamba haniwezi. So watu wanajaribu kutamani kujua Wizkid ata reply kitu gani au atasema nini kwa Burna Boy au kuhusiana na hii situation. Japo hapo katikati pia kumekuwa kuna story kwamba Burna Boy na Wizkid hawapo sawa, licha kwamba walifanya ngoma ya pamoja.
Oh.
Umenisoma kwamba hawapo sawa. Sasa Wizkid amejibu, na Wizkid hajajibu sio jana, yani hivi tunavyoongea mimi na wewe kama dakika 10 zilizopita Wizkid amesema jambo.
Amesema nini? Hapo mwanae ndo anapigwa mwanae. Nani atampigia ngoma sasa?
Wizkid amesema jambo na ametweet. Amesema P, yani ile kuna P U S S, unajua zile
Ah.
anasema P nigga, au sio, jump a DJ with 10 man. Yani anasema okay, nisisome vile sababu maneno ametumia matusi kidogo pia Wizkid.
Ah.
Amesemaje Wizkid kwamba mwana mmoja mieusho mieusho tu fulani amemvamia DJ mmoja wakiwa 10. Yaani mwana mmoja na wanaye 10 wamemvamia DJ mmoja, umenielewa? Wakati huo pia akiwa amebeba taulo la Didi, yani kutoka kwa Didi, Didi's towel au vipi eh? Sijawahi kuona kijana mjinga wa Didi kama huyu kwenye maisha yangu. Kijana mmoja mjinga sana. Haiwezekani wewe ukiwa na watu 10 unamvamia DJ mmoja.
Moja.
Afu ametia dongo la taulo la Didi baada ya Burna Boy na timu yake kumvamia DJ Tune.
Hadi leo pia inayo trend ni video ya Burna Boy akiwa amevaa taulo afu anacheza wimbo wa Wizkid na DJ Tune ule Money Constant.
Yeah.
Hey, yeah. So Wizkid anasema hapa, yani kijana mmoja wewe unamvamia ukiwa na watu wako 10, alafu una enjoy yetu unacheza huku umevaa taulo la Didi. Hiyo Wizkid ameweka dile emoji ya kucheka, yani kama alafu kasema sijai kuona kijana mjinga wa Didi kama wewe mmoja kwenye maisha yangu. Umeelewa? So Wizkid ameongea na hiyo ndo story sasa hivi Nigeria trending. Hiyo tweet yani inapostiwa kila sehemu. Kwa hiyo kila mtu anasubiri kuona comeback ya Burna Boy pia naye itakuwaje. Ila so far so good hadi sasa hivi chama au umoja wa DJs Nigeria wameonekana kutofurahishwa na kitendo cha Burna Boy na timu yake kumvamia Wizkid. I mean, DJ wa Wizkid, namaanisha mwanetu hapo DJ Tunes. Umeelewa? So wenyewe kwa
Nachokiona hapo basi inawezekana Kidayo kwa maana ya Starboy asiwe, yani kuna jambo pia ambalo nafanya yeye na Burna Boy kutokuwa sawa, kwa sababu kwa ninavyojua ile kiutu uzima kwa namna ambavyo imetokea, ndio maana mimi niliuliza pale mwanzoni kwamba mbona kama ugomvi una jambo fulani nyuma, kwa sababu mimi nilivyokuwa nafahamu nilikuwa najua kama Wizkid, Burna Boy ni wana magoma, familia kinyamwezi kabisa, unaona.
Familia walikuwa hivyo hapo katikati, lakini
So kama kweli kuna hiyo mitikasi ya sintofahamu, basi naona kabisa kwamba hawa watu hawako sawa. Ndio maana hata Kidayo majibu yake amekuja hasi.
imekuwa hivi kwa sababu yani ingekuwa kweli let's say natolea mfano, Natolea mfano.
Yani
Unajua DJ
wewe mfano wako yani ndio wakati mwingine inaweza kuwa kama mfano kweli.
natolea mfano. Kwa mfano DJ Diomi sana anafanya kazi na Alikiba.
Sio mfano kweli.
Leo hii tokee labda DJ Diomi iko zake Canada, Toronto, anafanya maunyama yake kama kawaida yake, anapiga ngoma, afu timu ya Diamond labda imeingia pale na Diamond na timu yake, alafu wanaona kama mbona mwana anapiga ngoma sana za Alikiba, wamfuate kwamba oa Omie, inabidi uguse kidogo na za la Masimba hapa ili watu wajue uwepo na vitu kama hivyo, umeelewa? Na it feels good msanii kuwepo sehemu then unasikia ngoma yako inapigwa afu watu wana vibe nayo. Kwa hiyo unachokimaanisha wewe ni kwamba ikitokea Wizkid, I mean, Diamond na Alikiba wapo sawa, DJ Diomi hawezi akazingua kupiga wimbo wa nani?
Of course.
Wa Diamond, japo kutokuwa sawa kwa DJ, kwa Alikiba na Diamond ya kumfanya DJ Diomi kushindwa kupiga wimbo wa Diamond hata kama hajamuomba wakiwa sehemu ya bata.
Kushindwa kupiga hiyo ngoma. Nah.
Nikiwa na maana ya kukujibu swali lako kwamba kama Burna Boy na Wizkid wangekuwa sawa, hata kama angezingua DJ Tunes kutokupiga wimbo wa Burna Boy hadi aambiwe apige, isingeleta ugomvi hadi Burna Boy kuruhusu watu wake wale 10 kumvamia DJ Tunes.
You feel me kumbe.
Kwa hiyo kuna namna tu angeona aibu kwamba bwana mimi na Wizkid tuko sawa, alafu leo akisikia timu yangu imemvamia DJ wake alafu na mimi nipo tena napiga, inakuwa I make sense.
Familia yani inakuwaje? Sio mchongo.
Lakini on other end pia kwa soko, unajua Burna Boy ni mkubwa sana kwa DJ Tunes, mkubwa sana Kiafrika na nje ya Afrika.
Sana.
So nadhani kuna baadhi ya vitu, kuna story fulani fulani yani ukihusishwa nazo eti Burna Boy kapigana na DJ wa Wizkid afu kama hivi Nigerian DJ Association, chama cha ma DJ Nigeria kimetangaza rasmi kwamba wanapiga marufuku DJs wote waliopo chini ya chama cha ma DJ Nigeria kupiga ngoma za Burna Boy. Umenielewa? Yani sehemu yoyote ndani ya Nigeria au nje ya Nigeria, as long as we DJ upo chini ya ule mwamvuli wa Nigerian DJ Association. Sio, umeelewa? Kwa hata makampuni, watu wa nje ya Afrika wanaofanya kazi na kuamini kwenye brand ya Burna Boy, wakisikia leo jamaa amekuwa cancelled na chama cha ma DJ nchini kwake kwa sababu ya mieyusho aliyoileta kwa DJ wa nchini kwake, kwa namna wanaona kama mbona mwana hajanyoka hivi, umeelewa? So I think it's high time ya watu kama wakina Burna Boy na watu wenye ukubwa wa namna yake kujua tu namna gani ya kuweza kujimaintain. Kwa baadhi ya sehemu sio lazima uende. Yaani unajua kama Wizkid hakuwepo pale, wewe uko hapo unafanya nini mzee wangu?
Yeah.
Usiende tu.
Man, hatari sana.
Umeelewa?
Shukran sana kwa watu wote ambao walikuwa wanatusikiliza toka saa 9. Shukran pia kwa wana ambao walikuwa wanatufuatilia live kwenye YouTube. Shukran pia kwa DJ Omi na Lesa pia alipita hapa. Mimi ni Traveler Bank 16 namba. Tukutane kesho kwenye Throwback Thursday. Nafikiri kwa leo itakuwa ni nzuri kinyamweze kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.